Kulipwa au kutolipwa ndiyo yamekuwa maswali makuu katika mjadala unaozidi kutokota baina ya muungano wa madaktari KMPDU na serikali kupitia Wizara ya Afya. Madaktari wakiwa wameshiriki katika mgomo uliochukua siku 100 kukamilisha, wanashikilia kuwa katika makubaliano yao ya kurudi kazini ilinakiliwa wazi kuwa marupurupu yao yote yangelipwa pamoja na mishahara yao ya miezi mitatu, lakini ng'o.
Anyone purporting to advise counties not to pay salaries, anyone purporting the employers not to pay salaries, is simply saying they are not ready to implement their own agreement.
Hata hivyo, katika barua kutoka baraza la magavana inaweka wazi kuwa serikali haina nia ya kukiuka makubaliano baina yao na madaktari, lakini pia haina nia ya kuwalipa madaktari ambao hawakuwa kazini wakati wa mgomo, ikiongezea kuwa hakuna hatua itakayochukuliwa kwa madaktari walioshiriki mgomo. Vilevile, mishahara inayofika bilioni 3.2 haitaweza kulipwa kwani itakuwa kinyume na sheria.
Wawache kusema tulikataa, kwa sababu hata kwa ile makubaliano hakuna mahali tulikubaliana watalipwa. Hatukusema hiyo. Tulisema mambo ya kulipwa wakati hukufanya kazi haiwezekani na haiwezi kuwekwa kwa mkataba.
So any form of victimization, whether in form of withholding salaries meant for doctors, whether in any form of arbitrary transfers, this we shall take very serious action as a KMPDU.
Muungano wa madaktari ukitaja kuwa hali hii ya mshike mshike huenda ikasababisha mgomo mwingine kutokea, ikiwa ni wiki moja tu baada ya makubaliano yao na tayari wanageukwa. Je, itakuwaje kadri muda unavyosonga?
Is there somebody who is happy to see doctors on the streets each and every day? Is there somebody who is not interested in the serving of Kenyans?
Watu walikufa, wengine wako katika hali mahututi na hawakufanya kazi. Sasa tutaweza kuwalipa namna gani?
Munya akiongezea kuwa hatua ya kuajiri madaktari 500 kutoka nchi ya Tanzania ni ya kukidhi mahitaji ya Wakenya na kuwaweka katika vitengo tofauti vya ufahamu wao katika hospitali zetu. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.